Hello, karibuni tupike supu ya nyama ya ng'ombe tamu sana. Unaweza kutumia nyama ya mbuzi au ya kuku, ni wewe. Mimi leo niko na nusu kilo ya nyama ya ng'ombe, lakini pia nitakuwa na viazi. Hivi viazi ni option, mimi huwa napenda viazi kwenye supu, na nitakuwa na viungo vyangu ambavyo ni chumvi, kitunguu saumu na tangawizi, beef masala na ajinamoto. Hii ajinamoto kuna ya 500, kuna ile ya pakti na inafanana kama chumvi, inanogesha sana supu. Na pia nitatumia kitunguu. Unaweza ukachemshia kikiwa kizima afu baadaye ukakitoa au ukakikatakata, ni wewe. Na pia kwenye kupima nitatumia kijiko tu cha kawaida kupima chumvi, kupima beef masala, kupima kitunguu saumu na tangawizi, na kwenye kupima ajinamoto nitapima tu nusu kama inavyoonekana hapo. Lakini pia nitahitaji maji. Mimi kwa nusu kilo nimetumia maji hiyo lita 1.5. Kwenye sufuria letu tutaweka nyama na vile viungo vyote tutachanganya isipokuwa viazi. Na baada ya kuweka hivi viungo vyetu vyote humo, tutakoroga vizuri mpaka tuhakikishe vimechanganyikana na nyama yetu. Na baada ya kukoroga unaweza ukaacha aidha nusu saa, ukapika baada ya nusu saa, au ukapika muda huo huo, au ukapika kesho yake, ni wewe tu. Lakini kadiri unavyoacha ladha inakuwa inakolea vizuri na yani inakuwa tamu zaidi. Lakini hata ukipika hapo hapo bado utapata ile ladha nzuri kwa sababu tumeweka viungo vingi na vizuri. Mimi nilipika muda huo huo, sikuweza kusubiri nusu saa au saa moja. Kwa hiyo utaweka kwenye sufuria ule mchanganyiko wako na utaweka motoni. Baada ya kuweka motoni, utakoroga mpaka uhakikishe kama imeanza kukauka kauka, lakini hii process si lazima. Unaweza ukaweka na ukaweka maji moja kwa moja. Baada ya kuwa nimekoroga, nikaweka maji na nitaacha sasa ichemke vizuri mpaka karibia kuiva. Nyama yangu imechemka vizuri na imekaribia kuiva au almost imeiva. Ndio utaweka sasa vile viazi vyako, kwa sababu ukiweka mwanzoni vitalainika sana. Na viazi nimesema ni option, unaweza ukaweka au usiweke, lakini mimi huwa napenda sana viazi katika supu. Kwa hiyo navyo utaviacha viive, basi supu yako itakuwa tayari. Supu yangu ipo tayari. Huwa ni tamu sana na huwa ina harufu nzuri kweli kweli. Na viazi hakikisha visipondeke, yani vibaki vile vile. Na hichi ni kile kitunguu tulichoweka kizima, unaweza kukitoa, na kama ulikatia katia basi itakuwa haina haja ya kutoa. Hii supu ni tamu, ni tamu, ni tamu sana na ni rahisi sana kuiandaa. Mimi nilienjoy na chapati. Unaweza kuongeza limao na pilipili pembeni nawe ukaenjoy. Usiache kushare, kucomment na kusubscribe kwa ajili ya video zingine nzuri kuhusu mapishi.